Mpaka aya ya 11. Musa aliwaambia makutano, kwa maana wewe u taifa takatifu kwa Bwana Mungu wako. Bwana Mungu wako amekuchagua kuwa watu wake hasa zaidi ya mataifa yote walioko juu ya uso wa nchi. Bwana hakuwapenda ninyi wala hakuwachagua ninyi kwa sababu mlikuwa wengi kuliko mataifa yote, maana mlikuwa wachache kuliko watu wote, bali kwa sababu Bwana anawapenda na kwa sababu alitaka kuutimiza uwapo wake aliowaapia baba zenu. Ndiyo sababu Bwana akawatoa kwa mkono wa nguvu, akawakomboa katika nyumba ya utumwa, katika mkono wa Farao mfalme wa Misri. Basi jueni ya kuwa Bwana Mungu wenu ndiye Mungu, Mungu mtakatifu, ashikaye agano lake na rehema zake kwao wampendao na kushika amri zake hata vizazi elfu. Naye huwalipa wamchukiao mbele ya uso wao, ili kuwaangamiza. Hata kuwa mlegevu kwake yeye amchukiaye, atamlipia mbele ya uso wake. Basi zishike amri na sheria na hukumu zinazoamuru leo uzitende. Neno la Bwana.
Hakusamehe maovu yako yote, hakuponya magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi, hakutia taji ya fadhili na rehema. Bwana ndiye afanyaye mambo ya haki na hukumu kwa wote waonewao. Alimjulisha Musa njia zake, wana wa Israeli matendo yake.
Fadhili za Bwana zinawamchao, zinawamchao. Fadhili za Bwana zinawamchao, zinawamchao tangu milele na milele. Fadhili za Bwana zinawamchao, zinawamchao. Fadhili za Bwana zinawamchao, zinawamchao tangu milele na milele.
Haoni hasira upesi, ni mwingi wa fadhili. Hakututenda sawa sawa na hasira zetu, wala hakutulipa kwa kadiri ya maovu yetu.
Tupendane kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Katika hili pendo la Mungu lililoonekana kwetu, kwamba Mungu amemtuma mwanawe pekee ulimwenguni ili tupate uzima kwa yeye. Hili ndilo pendo, si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi, akamtuma mwanawe kuwa kipatanisho kwa dhambi zetu. Wapenzi, ikiwa Mungu alitupenda sisi hivi, imetupasa na sisi kupendana. Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Tukipendana, Mungu hukaa ndani yetu na pendo lake limekamilika ndani yetu. Katika hili tunafahamu ya kuwa tunakaa ndani yake naye ndani yetu, kwa kuwa ametushirikisha Roho wake. Na sisi tumeona na kushuhudia ya kuwa Bwana amemtuma Mwana kuwa mkombozi wa ulimwengu. Kila akiriye ya kuwa Yesu ni mwana wa Mungu, Mungu hukaa ndani yake, naye ndani ya Mungu. Nasi tumelifahamu pendo alilonalo Mungu kwetu sisi na kuliamini. Mungu ni upendo, naye akaaye katika pendo hukaa ndani ya Mungu, na Mungu hukaa ndani yake. Neno la Bwana.
Haleluya, haleluya. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Wakati ule Yesu alijibu akasema, nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga. Na Baba, Kwa kuwa ndivyo ilivyopendeza mbele zako. Akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna amjuaye mwana ila Baba, wala hakuna amjuaye Baba ila Mwana, na yeyote ambaye Mwana apenda kumfunulia. Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Neno la Bwana. Wewe mwana kigango cha Mtakatifu Jerome hapa chuo cha Iringa, moyo wako ukoje? Na moyo wa mimi ukoje? Tunajitahidi kuwahubiria injili wenzetu, au kila mmoja ataona yeye mwenyewe? Afu chuoni ni aibu kabisa kuongea mambo ya dini, eti ni hivyo hivyo. Huku ndio tuhubiri zaidi dini, kwa sababu aise kuna mambo mengi. Nyi wanachuo jamani, unajua mna mambo mengi. Nawaambia tu, ila nyinyi mnajua eti mambo yako mengi. Kati ya mambo hayo mengi, mojawapo ni kudharau mambo ya dini. Ila mimi nawashukuru sana walau mnakuja kuja kusali, kujitahidi kusaidiana kwenye shida mbalimbali, hata kushauriana. Baada ya kumwambia mwenzako aise, nilijua tu kitaumana, kimeshaumana na mwacha huko kwa endelee, kamwambie pole ndugu yangu, lakini ulikuna leo niombe uache pombe sasa, zinakuponza. Ulikuwa kwenye mahusiano ukafikiri sisi ambao tujaingia kwenye mahusiano ni washamba fulani, sio wanachuo wazuri. Umeingia huko kimesha nuka huko, umekinukisha. Endelea, hongera. Mwambie pole, rudi, achana nao hao. Vyuoni kuna wasichana wapuuzi, hawaeleweki, waache ndugu yangu, baada ya kwenda kunywa sumu. Bwana, chuoni kuna wavulana fulani bwana, hao ni vipanga, waache. Tunasaidiana, kusaidiana katika yote jamani. Leo kwenye hii sherehe naomba niwaalike kila mmoja wenu yale ambayo wanawaambia daima. Yesu aliwapa watu chakula, si ndio? Wenye pasi ndefu hapa wapo hawa? Tupo. Sasa yule mwenye pasi ndefu asiyejua manake kuna mlo mmoja kwa siku kwa sababu ya ugumu wa hela, kamsaidie mwenzako ale walau hata kakatifu kidogo. Mwenzako hajala nyama na miezi hii, mwambie leo nakununulia mshikaki kwa sababu ni sherehe ya moyo mtakatifu wa nani? Je, mtafanya? Tutafanya? Nimeshafanya na tutafanya. Ndugu zangu, tusiongee mengi, lakini macho yetu, akili zetu, mioyo yetu iweke kwa nani? Kutazama moyo wa Yesu uliojaa huruma na nini? Na mapendo. Tujifunze moyo huo na tujifunze hata mambo mbalimbali ambayo wameyafanya mazuri wazee wetu watakatifu mbalimbali, na sisi tuendelee kuwa wazuri zaidi. Sawa jamani? Moyo Mtakatifu wa Yesu tuseme utuhurumie. Moyo Mtakatifu wa Yesu, Moyo Mtakatifu wa Yesu, Moyo Mtakatifu wa Yesu, ufalme wako ufike. Moyo Mtakatifu wa Yesu,